Kama kuna kijana naye wa miaka 18 anaruhusiwa kuja kujiandikisha. Karibu. Hitaji kitambulisho chochote na karibu mama. Karibu sana. Shikamoo. Hili ni kama una kijana mwenye miaka 18 anaruhusiwa kuja kujiandikisha. Hitaji kadi wala kitambulisho.
Jamani, kweni hapa kwa ajili ya kujiandikisha, si ndio? Ndio, lazima mjiandikishe ili mje siku ya tarehe yenyewe mchague viongozi mnaowataka wa serikali za mitaa. Na mimi ndio maana nilikuwa niko Katavi, nimeamua kuja kujiandikisha nyumbani kwa sababu hapa ndio nyumbani mimi, na nimeshakuja rasmi hapa. Kwa hiyo kila siku tutakuwa tunaonana hapa, na ndio maana nimeona nije nisaini nijiandikishe mimi pamoja na mke wangu. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa. Mimi ni ndugu yenu, mtani wenu, tutaishi wote mpaka kadri Mungu atakavyotujalia. Asanteni sana. Wote ninyi mmeshajiandikisha, mmekuja kujiandikisha, wengine mmekuja kujiandikisha. Basi hakikisheni mnajiandikisha siku ya tarehe 24, si ndio? Ni tarehe ngapi? 24, mkapige kura kuchagua viongozi mnaowataka wa serikali za mitaa, na nina uhakika mtachagua viongozi wazuri kwa ajili ya kuleta maendeleo yenu. Haya, asante. Tarehe 24 tutakuwa wote hapa tena, tutakuja kupiga kura. Asanteni sana Agwe, asanteni sana. Sasa kuna akina mama wazee wazee hapa, si ndio? Nani mzee kabisa na babu mzee kabisa? Wewe umefanana kama Marechera, hebu njoo hapa. Wewe wanaitwa mzee nani? Mzee Mayabu. Hebu sema, unasema nini bana? Hebu piga neno hapo kidogo.
Cha kwanza mheshimiwa,
Chukua maiki hapa ushike kabisa.
jina naitwa Enoki Mayai, nikukaribishe kabisa kwamba karibu sana mheshimiwa, umejiandikishia kwenye kitongoji cha Sokoine, na huyu anayezungumza ndio mwenyekiti wa kitongoji hiki kwa sasa, na ni wa muda mrefu kwenye uongozi huu. Karibu sana. Kwanza tunashukuru maendeleo ambayo umeshaleta kwa Tanzania hii, hakuna anayekuchukia, na tunaomba uendelee. Mungu akubariki sana.
Kuna mwanamama anataka kuzungumza hapa, njoo tu. Mna shida gani hapa zingine? Kwa sababu na mimi ni mwenzenu hapa. Haya, mmoja anataka kuzungumza.
Tumekuona. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi niko mtaa wa Marechera. Pale mtaa wa Marechera uko karibu na mtaa kwako. Lakini Mheshimiwa Rais, ule mtaa wa Marechera hakuna umeme. Tunaomba Mheshimiwa Rais utugaie umeme. Asante. Na maji pia, hakuna maji.
Haya, asante.
Asante sana.
Asante sana. Ehe, mwingine. Ehe.
Kwa jina naitwa Pius Peter Ngoi.
Unaivalia kwenye nani?
Hapana Hapana Mheshimiwa Rais, kwa jina naitwa Pius Peter Ngoi, ni mwenyeji wa Chamwino lakini ni Mchaga.
Hapo hapa ndio mtindo wa hapa. Haya.
Naomba
Tanzania hatuna ukabila wala hamna tatizo.
nikushukuru Mungu kwa yale unayoyatekeleza, hasa hospitali ya Uhuru iko Chamwino, hasa barabara zimewekwa lami kwa kiwango kikubwa hapa kijijini, na mimi sikutegemea kama kujawekwa lami. Na kushukuru Rais kwa kuliona hilo na kuanzisha makao makuu Chamwino Dodoma, na kushukuru sana. Ila Mheshimiwa Rais, kero kubwa kabisa katika Chamwino yetu hii ni maji. Umeme uko vizuri sana Mheshimiwa Rais. Kero kubwa kabisa ni maji. Na kuomba Mheshimiwa Rais, tuko nyuma yako hapa, ni jirani zako, na Ikulu kama Ikulu Mheshimiwa Rais, yaani huwezi tukakaa hatuna maji, kwanza ni aibu Mheshimiwa Rais. Nakushukuru sana mzee, sina mengi zaidi ya hayo. Na nakushukuru mama, na kupongeza sana.
Kuja hapa na kukaa hapa, tunatimiza mawazo makubwa ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mnafahamu itakapofika tarehe 20 atakuwa tarehe 14 atakuwa ametimiza miaka 20 akiwa ardhini, lakini maono yake na mapenzi yake kwa Watanzania bado yako pale pale, na ndio maana nilipochaguliwa kuwa rais nilisema kwamba yale yote aliyeyataka Baba wa Taifa na lazima niyatimize. Mwaka 73 aliamua Baba wa Taifa kupitia chama chetu cha Mapinduzi kwamba makao makuu ya Tanzania yatakuwa Dodoma, na akaamua makao makuu na Ikulu itakuwa Chamwino. Ndio maana ndugu zangu mmekuwa mkiniona kila mara ninakuja hapa. Palikuwa tunasubiri makazi yangu yamalize kujengwa vizuri, lakini sasa hivi yako kwenye hatua za mwisho, mimi nimeshahamia hivyo hivyo. Hata na leo niko hapa hapa. Ninachotaka kuwaeleza swala la maji, ninafahamu kuna tatizo la maji, kuna tatizo baadhi ya vijiji kama alichokizungumza yule mama, kuna matatizo ya umeme, changamoto zipo, na ndio maana nimehamia hapa. Changamoto hizi tutazitatua pamoja. Palikuwa na matatizo na vijibarabara, tumeanza kuweka lami, tumeanza kuweka mpaka taa hapa. Mmenielewa jamani? Tunajenga hospitali, tunapabadilisha Chamwino pawe kweli makao makuu. Umenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo nataka niwahakikishie watani zangu Wagogo na Watanzania wengine walioko hapa, mimi ni ndugu yenu, mtoto wenu, mlinichagua mkanipa kura nyingi sana. Haya ya kuhamia hapa ndio nimeshafika. Haya mengine ya maji na kadhalika ninayoyanywa mimi maji na ninyi mtayanywa hayo hayo. Kwa hiyo tutatengeneza utaratibu wa kuhakikisha swala la maji hapa Chamwino linamalizika. Ninawashukuru sana. Sasa naomba niwape angalau zawadi kidogo. Mkitaka mtaenda hata kununua kambuzi kijukuku hicho, basi na mimi nawapa kama mwenzenu, nafikiri mtanikaribisha vizuri, ili msije mkanitumia maafisifisi akanisumbua sumbua. Nimpe nani sasa hapa? Huyo nani? Nani? Kuhusu tulieni, niambie tu nani? Hizi mtapanga ninyi wenyewe na wananchi wa hapa, mfanye hata kasherehe kadogo kwa ajili ya mimi na ninyi. Ni shilingi milioni 1 ila hata mzee wao. Wagogo safi jamani, asanteni sana, Mungu awabariki sana.